Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
E bwana, sasa hivi naona mwili wake kidogo umebalance bwana.
Ya, sasa hivi kidogo nini
Lile tumbo halipo.
hana tena tumbo kama zamani ilivyokuwa tumbo kubwa si nini. Kidogo sasa hivi mwili umekaa mahala pake. Watu kama wamefanya mazoezi bana, umenenepa sana, unajiacha mno sana mwamba. Jitahidi basi fanya mazoezi.
Kweli.
Kwa hiyo mshikaji amewasikia mashabiki zake wanataka nini na ikafanya ili unajua muonekano pia ni mzuri kwenye usanii. Muonekano wako pia ni kama vile biashara fulani hivi, unaweza kupiga picha iko hivi na hivi, yani watu wanatumia hadi picha zako yani kwa ajili ya vitu fulani. Ah, mshikaji mwanangu ana bode moja hivi limekaa poa. Kwa hiyo muonekano pia ni kitu kizuri sana.
Kama mimi ambavyo kipindi niko mtoto mdogo. Yani sio mtoto mdogo eti mtoto, yani kipindi na miaka kama 25 hivi.
Sawa.
Nilikuwa na muonekano fulani hivi ambao nilikuwa mpaka najikuta nawekwa kwenye zile wallpaper za wanawake.
Ulikuwa nani yani kipindi hicho yani?
Yeah?
Ulikuwa nani?
Yani hadi picha zangu zisambae.
Yeah.
Nilikuwa tu ni mtu maarufu maarufu, nilikuwa naimba sana kipindi niko chuo.
Okay.
Nilikuwa naimba imba sana pale na sasa kuna kuta napigwa picha. Unaona zile picha, kumbe bana wale watoto wa kike wanaomba, wanakuwa wanazichukua, unaona zikipostiwa kule wanazichukua watoto wa kike wanaziweka kwenye wallpaper zao na nini na nilikuwa nafurahia kwa sababu ya muonekano ambao nilikuwa nao.
Okay. Sawa. Okay, like utafikia huko, utafikia tu, kaza kaza kaza, utafikia huko.
Ya, so kiukweli Harmonize watu waliweza kusema kwamba asili ameshatoka kwenye muonekano wa kisanii.
Mfano wakisanii kwa amekuwa mnene sana si.
Amekuwa mnene sana lakini
Au sababu pia na uwepo wa mwanamke yani kuwepo kwa mwana kipindi ananenepa labda nini mwanamke, si unajua sometimes unaambiwa tena pia kuwa na mwanamke tu hata kushiriki naye tena ni mazoezi tosha tu, yani sometimes kuna unapunguza baadhi ya vitu.
ameridhika.
Kwa hiyo ndio pia Harmonize anapenda sana labda tendo la ndoa na mpenzi wake, ndio maana afu akipiga tu gym kidogo anakuta anapungua, au mawazo mabegi, mwanamke anakuwa anaomba hela nyingi sana. Huwezi kunenepa mwanamke kiasi nataka nipeleke tena Zanzibar, afu kiangalia pesa imekata ndani.
Sasa una maana gani? Harmonize alikuwa mnene. Yaani wewe hayo maelezo yako.
Yani kabla ya Biliana, si ndo alikuwa kabla ya Biliana kuja kwanza kushinda kama sasa hivi. So alikuwa na mwili fulani mkubwa mkubwa sana, mnene mnene. Kwa hiyo baada ya Biliana kuja sasa kwenye maisha yake sasa, si toka mwezi wa 9 ile, si mwezi wa, ilikuwa mwezi wa ngapi si? Mwaka jana yani tuseme. Mpaka sasa hivi unaona Harmonize pia mwili umeanza kupungua. Huenda pia mwanamke unaweza kusema mawazo na anataka pesa nyingi, kwa hiyo unawaza sana na wewe pia.
Jamani, tuangalie hapa Harmonize bwana akizungumzia kuhusiana na Afro East, ile Afro East Carnival.
Kani.
Thank you, Mr. Simon, for the gift. I know you know how ready I am. Tarehe 5, 5th of March, Tabata, Shule, Afro East Carnival. By the way, thanks for the in-ear, showing ear for me and my back vocal. Aris Keller, you there? Let's kill that shit. Mr. Simon got you. Oh yeah, that's how it's supposed to be. We got a sure in here. My extra ready, as you see. That's for me. And that's for my back vocal, Iris Keller, Joseph's wife. My nigga Joseph Mipango's wife. So we just want to tell you that we are ready. And Mr. Simon got some in here for us. Thank you so much, Mr. Simon, for the stand mic. Ready for the 5th of March.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Harmonize tarehe 5 mwezi wa 3 inavyoonekana amepania sana.
Yep. Na kuna vitu amepewa zawadi si kutoka kwa rafiki yake yule Simon, yule mshikaji ambaye alikuwa anafanya naye studio Marekani yule Simon, ya nimeona vile vitu amepokea.
Yule producer yule.
Na afu mshikaji pia nimepita kwenye page yake Instagram, nimemwona pia ameweza kuposti yule huyo Simon yupo nani location inasoma Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo nimeona mshikaji pia naye amekuja, labda amekuja kikazi zaidi, au jeshi ameamua kumchukua kumweka ndani awe official na awe, inawezekana.
Amekuja. Yote yanawezekana. Wasanii ya cha msingi ni pesa tu.
Yeah, kwa manake unaona sasa hivi kamletea vizawadi zawadi hivyo nini, ndio maana mshikaji anafurahia sana, anasema kwamba thanks my friend Simon kwa zawadi zile ulizoniletea, alafu anamwambia kwamba tukutane tarehe 5 mwezi wa 3. Inaonekana amekamia sana, lakini sasa tuambia kwamba anakuja kutoa nanili list ya wasanii ambao watakuwa na wataperform.
Cha msingi tu tuendelee kusubiri.
Okay.
Nataka tuone pia wasanii watakao kuwepo ni kina nani na nani na nani na nani, na itakuwa ni ya siku ngapi?
Tuwapitisha pitisha hapa kwenye comment. Huyu hapa anasema kwamba yao yao, utampata nani?
Jeshi.
Unadhani sie wote ni wavuta bangi?
Kuna watu wanapenda muziki wake. Uoni Mwijaku yuko proud, anasema kwamba kwenye zile pesa ambazo zimetolewa na COSOTA, wao pia Harmonize ameweza kuwa nafasi ya tatu, Ya tatu si ya nne.
Ya tatu. Ya tatu.
Ya tatu ya nne bana.
Alafu nani Diamond.
Alikiba, AY, Ibra, Harmonize.
Okay.
Kwa nafasi ya nne. Kwa hiyo maanake muziki wake pia ni moja ya ngoma ambazo zinasikilizwa sana na watu na zinapendwa lika lote, yani watu wote, aina wazee, watoto nini.
Okay.
Kwa hiyo unasema kwamba utampata nani? Maanake wapo ambao wanaenda kwa Harmonize ambao wanamkubali sana.
Huyu anasema kwamba unasemaje huyu? Anasema kwani umelazimishwa kwenda? Anasema kwamba wacha makasiriko, si lazima uende. Kwa sababu kwamba utafika mbinguni ukiwa umechoka sana kijana, maana unaonekana una roho ya ajabu. Kwa sababu kwamba hata kwamba wewe hata kuwa kwenye peji ya Konde na kucomment tu ni aibu kabisa. Kwa sababu kwamba mbona povu, kwani umelazimishwa uende? Una hela, una hela, rara nyumbani. Mwingine sasa kwamba kwani amekwambia uende? Anasema kwamba kwanza wewe hujawahi hata kwenda kwenye tamasha lolote na sio huluka yako. Kama uendi wewe, sisi tunaenda. Anasema kule hakutakiwi watu wenye allergy na burudani. Kaa nyumbani kama kawaida yako. Hebu kuwa mpenzi mtazamaji, tupishe na utusomage tu kwenye magazeti. Anasema kwamba hivi pilipili hutumii na kuashia nini sasa? Mbona mambo yote ni Tabata shule? Anasema kwamba kwenda huko, twende kazi Konde Boy. Tunakupenda sana na tunakukubali.
Shabiki yao. Wewe kama utaenda ni wewe, kaa nyumbani. Kesho yake utasikia kwenye magazeti au Instagram kwamba show iliua. Show ilikuwa ni hatari sana, lakini bado karibia mwezi mzima si bado, maanake kama ni maandalizi pia, hata kama unajichanga pesa ile shilingi 5,000 ile unaweza ukaipata tu, lakini labda ile mambo ya VIP, VVIP ndio inakuwa changamoto kidogo, 100,000 pa moto, wanaendaga wachache zile. Kwa hiyo asili muda bado kwa tarehe 5 pale si 5,000, 50,000 na 100,000 VVIP.
Laki moja wakati 5,000 ndugu yangu. Hasa VIP.
Nimesema VVIP ni parefu sana kwa sisi ambao kidogo hatuko vizuri.
Kwa unatafuta zako 5,000 tu.
5,000 yako maana yake yenyewe unaweza ukaipata ukaingia ukachumpa.
Kwa sababu kwamba lazima tuwe live ili tuwashe. Kwa sababu kwamba Tabata bata. Ndipo lilipoanzia. Haya bwana. Kwa sababu kwamba haki kama unapenda kucheka, okay. Kwa sababu kwamba ehe, kumbe tembo tupo tayari. Sasa kwamba ndovu ni fire. Mimi ni shabiki wako milele. Kwa sababu kwamba here we go, akuweka emoji za moto. Sasa kwamba chi, kwa sababu kwamba wow. Kwa sababu kwamba yao yao. Sasa kwamba kitaa kinaelewa harakati zako brother. Kitaa kinaelewa harakati zako brother.
Mzee baba, pambanaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.